Vile tulikuwa tumepiga story ya North Eastern ikaleta shida sana. Kwa hadi wazazi wetu walipigiwa simu, ambia vijana wanyamaze. Wanaongea nini? Hata sisi tulikuwa tunapigiwa masimu, hata ma private number. Tunaambiwa nyinyi endeleeni tu kuongea kitu hamjui, lakini tunaongea kitu ya kweli. Si unaona sasa mtu akijaribu kutishia yenyewe unasema ukweli.
Na hawa watu utaona tu wameenda Ulaya, wameenda Makka, watu wanahiji. Wewe play unacheza na unajua kupatiwa kuwa leader kwa one of the people wenye watakuwa katika kivuli ya Mwenyezi Mungu the day of judgment, sasa al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu. On. So umechukua Quran, Quran unafanyia nini? Una hapa tu na we're going to be questioned on what you are doing. At least kuwa tu tengenezea tu maboho, ingia ground, sikiliza shida ya watu.
Haijakuwa rahisi. Mimi nasema kwanza, mimi mama yangu, mkoro wangu namwambianga Mwenyezi Mungu kwanza ni khairi sana, Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah. Itakuwa rahisi single mother kuwalea. Mother yangu alikuwa anavuta mbuzi na amelea almost family of seven na kila mtu amesomeshwa chuo na amemaliza. Mimi kufika hapa na elimu yangu ni mama yangu na kutumia Mwenyezi Mungu. Siku ya ati ni nguvu yangu imenifikisha mahali nimefika leo. So haijakuwa rahisi, ni ngumu sana kulelewa na single mother, unapata chuo saa zingine huendi shule, hujalipa school fees, oh, rada ni chao home food saa zingine, unanielewa? Lakini mother anahakikisha lazima mtakula, is a roof over your head, mtadoze. So big up it's her.
Mi nimetaka love ya mother. Unfortunately my mom passed nikiwa tu mdogo. So nimepata dad. Dad ndo ameplay role yote ya kukuwa mom, ya kukuwa kutafuta na kuniangalia. Na haijakuwa rahisi. Kuna ile tu ujana uko ghetto. Unajifanya wewe ndo unajua. At the end of the day unasikiza mamorio. Unasahau mzee amekulea hiyo yote. Umetoa toa pembe kidogo, unaona wewe ndo huko. Kuna vitu nimelearn kutoka kwake, like patience, ikitajipa. Na yangu pia ni mtu tu amenilea na shughuli ya mbuzi. So haijakuwa easy. Na ndo maana naaminingi mahali nataka kufika I can. 'Cause sisi ukituona hapa hivi tuko na dua ya wazazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni siku ingine iliyojaa taadhima na tajamala kubwa. Siku ya leo tuko hapa katika kikao taadhimu sana, tumetulia, tumetuama na ndo tumefika. Karibu katika podcast ya siku ya leo, na siku ya leo tutakuwa tukizungumzia mambo aina ainati. Leo tutakuwa tukizungumzia masuala ya tasnia. Na leo nina bahati kubwa tajamala isiyo na kifani ya kuwa na wageni mashuhuri sana humu nchini Kenya ambao tutakuwa tukijumuika nao pia tukizungumza mengi nao ili tuweze kufahamu je, safari yao katika kutengeneza maudhui katika mitandao ya kijamii ilikuwaje, imefikiaje? Na alhamdulillah wote ni Waislamu, kwa hivyo natumai kwamba msikilizaji, hii itakufaa zaidi, uliyekuwa Muislamu, usiyekuwa Muislamu, yote hii itakuwa ikifana sana, maanake siku ya leo tutakuwa tukiangalia masuala ya career. Je, we kijana, after umejitoa pale nje, uko na choices gani katika kupursue career yako, kupursue talent yako, na pia gap gani kwa society yenye iko umeamua kuifill? Mimi ni Abdul Hamid Suleiman na kukaribisha kwa mlahaka uliomwema na roho safi sana, ili uweze kuungana nasi hadi mwisho. Usikwende mbali, maanake hii conversation itakuwa moja yenye kufana sana, yenye inabamba. Na bila kupoteza muda, wakati wa sana wakaa, niko nao ndani ya podcast ya siku ya leo, Walalo siku zote.
Aro, siku zote.
Siku zombo. Sio? Manze, shukrani sana, karibuni sana.
Tunashukuru sana kwa leo Iqra FM. Ni siku poa, siku njema, alhamdulillah.
Mashallah. Sasa hawa ndo Walalo siku zote, lakini pia
tuna majina yetu.
Hapo sasa. Majina ya kuzaliwa.
Naitwa Faisal Mohamed.
Faisal Mohamed.
Mimi naitwa Mohamed Isman.
Aha, Mohamed Asman. Mohamed Asman na Faisal Mohamed. Mashallah, mashallah. La, tukianza tu ya kwanza swali kila mtu amejiuliza. Mlisettle aje kwa jina Walalo siku zote? Tunajua kuna wasee wakiitwa Walalo huku wamejaa mbaya sana huku nje.
So like, hiyo Walalo siku zote. Kwanza Walalo ni a Somali word. Inamaanisha brotherhood na Kisomali. So like tulikam kitu funny, we are cousins.
Oh.
Yeah, like,
so tangu utotoni tu mlikuwa tu mnaona tu.
Tuko. So at first tukianza hii kitu, like, nilikuwa napendanga kukaa behind the cameras. So like yeye ndo alikuwa anachukua chukua watu. Yani yeye ndo ilikuwa ndani yake, but aliona kitu pia kwangu mi bila kujua.
No.
So like tukianza hii kitu haikuwa rahisi hivyo. Ikakam, tukaanza kufanya, tukafanya. Ndo ikakam up, "Hey bro, lazima tukuje na kitu."
Like slogan, like nini itashika. Juu kupiga content kila mtu anapiga.
Kweli kweli.
But itabaki nini ile impact, kale kajina, icon, unaona? So tukasema, si ni mabro, turepresent watu wetu Kenya mzima. Kwa Walalo.
Siku zote, ndo hiyo sasa.
Kabisa. Wewe ndo ulikuwa siku ya kwanza tumeanza kukuona kwa kamera pale TikTok, mmeshika mbaya sana, 176.1K followers. Ni months mingi. Wewe ndo umeanza kuonekana. Ilikuwaje ile day ya kwanza, yani recording ya kwanza ndo umeamua kuinua kamera, wewe ulikuwa unajifeel aje?
Unajua ndo mtu anzange kitu, kitu ya kwanza unaogopa. Hivi kuna ile fear, watanijudge, nikiingia kwa hiyo kamera watasemaje? Lakini nafika mahali unapata tu umefanya, umechukua kamera, umepiga na kwa ai people, kuna wale watapenda, kuna wale watachukia. So the more you grow up, unajua kuna negative na positive side. So kwa hiyo ni life, so keep going, na tukaendelea hivyo na ikakua.
Oh. Na pia venye tu Faisal amesema hapa, content ziko nyingi hapa nje. Mlikuwa na choice kubwa sana ya kufanya content nyingi, lakini ni nini iliyofanya mkasettle kwa motivation? Maanake ukifungua tu video unasikia tu 6 plus 3 ni 9,
Unaambia plus 4 ni 9, kila mtu ako na hesabu yake. Unaona sasa hata kitu ilifanya tukaanzia hapo, si ndo tumetoka kwa ground, si tumelelewa pale ghetto na life sio easy. So unajua huko lazima ujisaidie, ujitoe. Mi nimelelewa na single mother, mzee wangu amelelewa hapo na single father. So haijakuanga rahisi tukiwa pale kwa mtaa. So sisi tunajaribu ku step up mavijana, yani you can do it. Kila mtu ako na hesabu yake, ananiambia. So unaweza jitoa pale mahali uko kwa hiyo ngori, si ati unaweza kaa milele. Hata kama hakuna mtu support, hakuna nini. Hakuna connection, hakuna support. Wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu wako, Mwenyezi Mungu ako na sisi, anaweza tutoa. So that's why tunajaribu kumotivate watu kwa ground. Haijakuwa rahisi, kuna vijana wameingia kwa mihadarati, depression, unanipata? So tunajaribu kuonesha aje unaweza toka hapo uende maisha ingine. Hata sisi ni vijana tumeingia kwa mihadarati kidogo. Tumeingia kwa hivi, community imetu criticize. Wazazi wanasema, walikuwa wanaambiwa, "Ah, vijana hii inaweza saidia." Lakini imefika mahali at some point inakuwa community inawahitaji nyinyi kama Walalo siku zote. So you can do it. Na najaribu kuambia vijana wanaweza fanya.
Na hii language, unajua kuna venye mna frame content yenu ni motivation, lakini pia hamtuambii venye like na hizi mna language nzito. Hii choice ya language yenye mnatumia kwa kutoa motivation, mmeitoa pia motivation ya
Okay, like, ni kuresonate kitu watu mna resonate na mtu. Like, mtu atataka kusikia a funny thing, kitu ana relate na. So like ukikuja uanze click sahii ni kuadvise na English, utaniambia wewe ni vitii.
Yeah.
Unaona? Hizo peleka shule.
Ni kupiga straight.
But ukikuja in a funny way, huyu mtu a reason aone kai, manze napitia hii kitu. Even though Walalo kuni advice hapa, hata leo ni yeye amefanya, maybe nimecheka. But ana speak kitu. So the main thing ni tunabonga reality. Kando hata na motivation, tunajaribu kufungua wasee macho. Like until when utakuwa unabebewa vitu. Like unaweza step up, unaweza come from nothing to something. Unaona? 'Cause most of the time, venye ndugu yangu amesema hapo, hiyo kucriticiziwa inakuvunja moyo. Unapata mtaa we uko tu nyuma, ni unaambiwa tu vitu na, but sa ukiona Walalo ako ghetto, ndo huyu leo ako na mtu fulani, ndo huyu amepiga nini, ameenda matu, inakumotivate. We kama boy mtaani unaona hata mi naweza. Kitu ilifanya tufanye hivyo, like venye tulianzaanza, tulikuja tukaona mtaa mzima. Like kila mtu anataka kuingia TikTok. So that's when tukachukulia hii kitu serious. Like watoto, nani, you know, we are motivating everyone. Hiyo like Walalo siku zote tunaongelea audience yetu 176,000 followers, si kidogo.
Si kidogo.
Na si ati ni wazee peke yake, wamama, like hadi watoi. Mtaa, watoi, chuo, nini, unaona? So like tunajaribu kitu ina resonate na watu. Why we are being love is like, nasema tunaongelea reality. Check up. Hata saa zingine sisi wenyewe ni vitu tumepitia tunaenda kusema.
Chini ya maji. Tunaisema kama comedy lakini
leo imetufanyikia leo, kesho tunaenda kusema. So ukijua hivyo mtu ataona, hata mi juzi by then ilifanyika hivi.
Naam. Noma sana. Story true zenye zimetoka kwa society. Siku ya kwanza ukianza kufanya content ama mkiamua like mmesettle sasa ni motivation, ni gap gani ama ni nini uliona kwa society yenye imekosekana ndo mkaamua kufanya hizi motivation za Walalo?
Society kwanza kitu imekosekana ni kitu moja. Unapatanga kuna ule kijana ameingia kwa drugs, amekuwa criticized mbaya sana. Yani anaona hakuna vile naweza toka hapa, wacha tu maisha yangu imekuwa hapo imeharibika. Lakini tutamuonesha aje, You can do it. Kelele za watu achana nao, lazima waongee. Na binadamu wanakosea, no one is perfect at the end of the day. Perfections belong to the Almighty alone. So hiyo ndio kitu sisi tunajaribu kuinua watu sana hapo kwa ground. So unajua pia sisi tumetoka huko chini. So life huko chini si rahisi. Life ni hard. Kuna mademu ma single mother, kuna mavijana. So vitu ni mingi. So unajua ground si rahisi. So that's why ukisikia tunaongea lugha yetu tunakwambia direct. Hey, you can do it.
Na tunaelewa like so far 176.1K followers, video yenu ya juu 1.8 million views, yani hawa ni wasee rund, yani ni wasee wengi. Tunaelewa kuna pia mambo ya religion, unajua like kufikia hapo yote ni saa God. Wewe like kwa hii content journey, Allah subhanahu wa ta'ala, like mambo ya religion imeplay role gani?
Okay, like ndo maana like tukijaribu kupiga video, najua kutupatanisha sisi wawili kwanza ni Allah, na yeye ndo alipanga hii kila kitu. Kumekuwa na ups and downs, haijakuwa easy juu every time mnatuonanga tuna smile tu kwa simu, but kuna saa tuna smile, hiyo kamera ikishatoka hivi kila mtu ameenda njia yake. But tunajaribu tutumie pia tumefikisha pia message ya dini, like tumejaribu ile juu Allah atakuuliza nilikupea hii kitu ulifanya nini nayo, unaona? So like tumejaribu kutumia ile influence tuko nayo
To impact the life.
Tumeweza kuwa na tumefanya organizing ya charities, tumeweza kuhelp out wasee kadhaa, even though tu sisi hatuko poa, but tumeweza tu kureach out kwa wasee wa well wishers, tumefanya charity, tumeweza kunini watoi, kuna watoi tumeweza pia chuo through organizations. So like at the end of the day pia Allah ni all seeing, anaona kenye unadu, even though community saa zingine inakuambia like we had a back story, everyone ako na back story, hata wewe hapa kuna story yako nyuma yenye watu wanajua. So Allah mbele siku zote, na kuna vitu tumefanya even though hatujafika mahali tunataka, we are aiming to do more.
No.
That platform so far so good.
Yes.
Kuna watu tunaweza sema yeye mtu fulani ako mahali juu Walalo, kuna mtu tumeweza kushikanisha mahali juu ya Walalo. Sasa sisi sasa si juu yetu, ni Allah aliwezesha si kufanya hizi vitu kunini, but we are aiming for more.
Zote. Juu unaambiwa hakuna joke kwa film na hakuna vile una impact community ama una impact life ya wasee.
Na hope pia
Muhimu sana.
Ni muhimu sana what you are doing with that platform. Uone impact aje watu. Hiyo ndio very important thing tunaangalia kwa humanity. How unaweza impact aje ya humanity ikuwe better. So sisi tunajaribu kuimpact pia kwa watu wengi, tunaonyesha itakuwa poa. As long as there is hardship, Mwenyezi Mungu atafungua. Na si nini? Na si mlango.
Kama this term ya opening back to school, we organized over 457 students mtaa yetu, wote wakapata exercise books, pencils, sharpeners.
Tumekuwa na
Well wishers na some people wenye wako tu hapo mtaa tumeshikana.
Tumekuwa na free medical camp.
Tumefanya free medical camp last week with the
Almost nine people wamepata free surgery eye kwa community.
so like the platform like kugive, ndo maana hata unatembea unaitwa unakaa kama mheshimiwa.
So si
Wewe mwenyewe uko kwa taabu bado tumia, but we are aiming to do more like that year.
Chini ya maji.
Watoi kwanza, our target by the end of 2027 is to feed and give books to over 1 million children.
Yeah.
Inshallah, inshallah.
Hiyo ndo target yetu inshallah na itafanyika.
Ni lazima itafanyika
Juko kwa ground pia watu hii wengi wana vitu vitabu, hawana vitu za shule, so through our platform tunaweza reach out tuwasaidie.
We have numbers so far sahi in 2 years time over 2000 students kuwapatia vitabu.
2000.
Unajua everything ni statistics na you have to focus na unatembea na numbers pazia na nini. So far mtaa yetu Kiamaiko and other places hapo tu karibu na home tumeweza kusaidia watu 2000 with basic things, food, vitabu, pencils, yeah? Kuwatembelelea kwa shule, kuwaongelesha ongelesha, but we are aiming to do more.
Oh, basi inshallah Allah atawafungulia kweli.
Inshallah.
Lakini naona like kila msee akiona pale mtaani mnapea watoi mavitabu, mafood, lakini watu hawajui story yenu. Like How is it kulelewa na single parent? Like ilikushape aje hadi kufikia sasa?
Haijakuwa rahisi. Mi nasema kwanza mimi mama yangu, mkoro wangu namwambianga Mwenyezi Mungu kwanza ni khairi sana, Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah. Itakuwa rahisi single mother kuolea. Mother yangu alikuwa anavuruta mbuzi na amelea almost family of seven na kila mtu amesomeshwa chuo na amemaliza. Mi kufika hapa na elimu yangu ni mama yangu na kutumia Mwenyezi Mungu. Siku ya si ati ni nguvu yangu imenifikisha mahali nimefika leo. So haijakuwa rahisi, ni ngumu sana kulelewa na single mother, unapata chuo saa zingine huendi shule, hujalipa school fees, oh, rada ni chao home food saa zingine, unanielewa? Lakini mother anahakikisha lazima mtakula, there's a roof over your head, mtadoze. So big up it's kwa si mtu yoyote single mother anajaribu ku life jo, big up jo any single father. Nasema si rahisi. So Mwenyezi Mungu tu awarahisishie.
Na labda ukikulia hesabu umelelewa kwa single mother household, kuna yani kisanga tu moja ishai kupiganisha hivi kwa like yenyewe nahitaji kukuwa motivated na pia una prevent tuseme watu wengine?
Kisanga. Mimi nilikuwa naamkanga saa 10 napata mama yangu analia, anaomba Mwenyezi Mungu. Ile tu nimegotuka, nimerealize, nimerelax, mimi napata mokoro ndo ule pale anapiga dua analia. Analia kwa Mwenyezi Mungu, nikaona hii inanipea motivation. Hii inanionyesha I can do. Nilikuwa nasumbua chuo, na kana fuguzwa nini, nasumbua, unaona? Lakini nikaanga chini nikaona huyu mother yangu mimi ndo nafaa kumsaidia. Kama kijana home, kijana mbigi, ndio nafaa nasaidia mother. So hiyo ni kitu inanipea motivation sana kwa life. Very important.
Muhimu sana sana nafasi ya mokoro kwa life.
Sana.
Single father.
So ni deep, na Mungu wa Mungu kubwa ya Mungu ndo hiyo sasa. Oh, yeah, mi nimetaka love ya mother. Unfortunately my mom passed 2 years I don't know.
Mm.
Nikiwa tu mdogo ndio. So nimepata dad. Dad ndo ameplay role yote ya kukuwa mom na kukuwa kutafuta na kuniangalia. It was not easy na mbig up and I really respect that man. Yeye ndo amenifikisha mahali mi niko na haijakuwa rahisi. Kuna ile tu ujana uko ghetto, unajifanya wewe ndo unajua. At the end of the day unasikiza mamorio, unasahau mzee amekulea hiyo yote, umetoa toa pembe kidogo, unaona wewe ndo uko. So haijakuwa easy but alhamdulillah nimefika mahali niko na najua kila mtu ako na challenge yake.
Kiani kama mtu akona.
Kuna vitu nimelearn kutoka kwake like patience ikitajipa na yangu pia ni mtu tu amenilea na shughuli ya mbuzi, so haijakuwa easy but siwezi complain, sijai kosa kitu nataka kwake even though maisha ilikuwa noma na yeye ndo anajua venye ilikuwa. I've never said nataka kitu fulani pika pesa, so inanimotivate mpaka wa leo, na ndo maana naaminingi mahali nataka kufika I can, 'cause sisi ukituona hapa hivi tuko na dua ya wazazi.
Sana sana.
Kweli.
Taka pia tu naweza encourage maboys huko mtaani, at the end of the day mzazi wako atabaki mzazi wako, hata kama hana shilingi, hata kama hana nini, ule ndo mzazi wako. Sahii maswali niliulizanga ndugu yangu hapa, kuna siku tu tulikuwa na noma which sitaisema hapa, but nilikam nikamuuliza, sahii uko paralyzed, umewekwa hosi, uko kwa nyumba, nani atakuwa anakuogesha? Nilimwambia mimi mwenyewe siwezi kuogesha,
Kweli.
mimi sitakuja kuogesha,
Labda ukuje wiki moja uingie ingie.
mother atakuogesha, mzae mimi atakam ataniogesha, hatachoka.
Ah, kweli.
Hakuna siku atakwambia ati I've had enough of you. Atasema ile kusema but akapiga.
Siku zote.
Mavijana hapo nje wase, ningetaka tu ku advice na ku encourage tusikize wazazi cause they play a major and a crucial part in our life. Hao ndo wanatushape. Maana sura mzima katika Quran, Suratul Luqman, imeshukishwa baba akihusia.
Mpaka
So wasaina linsana biwalidayhi ihsana. So wazazi ndo Mungu wetu wa pili. After kumheshimu Allah na kupiga swala, kitu inafuata ni wazazi. So wazazi wetu wameplay major crucial part ya life yetu na tunataka tu tuwabig up.
ta repay.
Tunaona hapa sahi yao tu wametushape. Tuko hivi hivi but
Mko mbali.
Kweli, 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 kweli.
Siku ya kwanza ukianzisha content creation, madhe alisema aje? Like reaction ilikuwa aje kutoka?
Unajua mzazi wangu hata si mtu anatumia, si ni mtu ametoka ushago.
Ametoka ushago mbaya, anatumia tulituli. Yeye hashughuliki story ya mneti ya juu hata ikikuwa yeye alikuwa anasikia tu. Hata haijaichukulia serious. Anaona hizo. Anamwambia mimi nalala, nakwambia. Hata shughuliki nayo. But alikuja akajua, akakuwa very proud. Saa zingine hata tunaendanga tunamuuzia mbuzi through our platform. Anauziwa mbuzi, tunaingia live. Anafurahia, anasema yenyewe kijana wangu ni Walalo, anasikia fine.
Mzae alireact aje?
Ya kwanza ilikuwa Walalo ndo nini? Walalo ndo nini hiyo? Naambia mzee, mimi naheshimika huku nje. Hiyo huoni naitwa itwa, anaambia nani? Naitwa nani? Yeye unajua like ile anaona bado wewe hakuna. Like kuna ile uko tu Sasa but ile pole pole akakuja akaanza kuona haya.
Hujamsaidia bado.
Hata wazimu wanavuka na kuita Walalo. Hii Walalo ndo. Naambia mzee, mimi siku hizi napiga piga shughuli huku TikTok. Huku hata ni kama nataka kusimama MP huko. Yaani akalipa, but kuna event fulani ya like ya family yenye ilikam nikarecogniziwa. Like mzae aka feel proud. Kuja aka feel proud akaona, ah, kumbe unafanya kitu hapa.
Kuna kitu inafanyika.
So hiyo hata sahii mzae wangu ningempigia ataniita Walalo. Like amekuja ameaccept tu. But haikukuwa rahisi mara ya kwanza. Juu hawakuwa wana believe like venye sisi tulibelieve ya kwanza. At first ilikuwa tu jokes. Kupiga piga tu kelele kwa simu. Kama mlea hii ujinga siku moja itakuja.
Nitakuletea rada.
Italeta tu rada. Mpaka wa leo mimi humwambia, hii itatuhamisha hapa. Hii ndakujengea, hii ndakufanya, ndakupeleka nayo.
Inshallah.
Unaona? So but sahii ame accept. Juu anaona ile impact kwa community.
Ah, muhimu sana yenyewe. Ni journey moja very motivating, si resonate nayo kama mavijana Na sasa kwa challenges za content creation ni gani kubwa unaweza sema so far umepata ukifanya content yako?
Kweli, kweli. Challenge ni mingi sana. Kitu ya kwanza unaweza pata watu wanaweza ona ni Walalo 176,000 followers. Ai, hao wako na kitu mingi, wako na unapata. But unapata vitu ni different ukiangalia kwa another side. Ukijaribu kuangalia vizuri, si ati tuko na shughuli tunafanya sana. So sometimes tunaingia live tunapata kitu kidogo, mafan nini. Kitu tuna challenge sana ni vitu kama tunahitaji kufungua hata podcast kama hiyo unapata, lakini unapata ile watu kuja kutokea kusaidia na watu kidogo sana. So challenges ni mingi, bado tuko challenges baina yetu, unajua si ni binadamu tunakosea, hatupatani kidogo. Leo tutaongea hata mwezi moja tumekata, kuna vitu imeleta katikati, imeleta shida. Challenges ni mingi, lakini tunasema we keep going at the end of the day. Je, hakuna kitu inatakikanga rahisi, hata ghorofa ianzangi na fifth floor, inaanzanga hapo ground floor.
Tumeona content nyingi zenye zinafanywa na group ama wasee zaidi ya wawili, tuseme wasee wawili watatu, inakuwaga na mamvutano manini, kuna pahali do inaweza ingilia ilete Sanyi, comments hapa na pale imeleta shida.
Bas.
Nyinyi mna deal nayo aje? Tunaona bado mko tu mna grow strong.
Firstly, goal yetu ni moja. Even though saa zingine kila mtu anafikiria kivyake, at the end of the day kitu inatusaidia ni alhamdulillah, kwanza sisi ni Waislamu. Unaona? Mwenyezi Mungu dereva siku zote. So kuna saa tukifanya hizi vitu tunaweka different, most of the time tumekuwa na different ideologies. Yani kila
Ideologies, eh.
So ikakuwa kuna masaa cheki. Sisi ni Waislamu bana, acheni ujinga. Come tupige shughuli, tunarudi, tunarudi. So challenges zimekuwa, lakini venye tu nimekuambia hiyo la kalima ya la ilaha illallah ndio inatusukuma. Muhammadu Rasulullah, hiyo ndio inatusukuma. But si mambo na doo, hatujai kosania doo. Maybe tu hiyo kufikiria tofauti. Huyu kuna vitu anataka, mi kuna vitu nataka. Nataka tutumie hii njia, yeye anataka tuende huku. So tunataka kuenda tu. Sasa itabidi yeye wewe wakati usiende hivi. Kuna saa hata anaenda hivyo, na mimi naenda hivi. Sasa tunapatana tu hapo mbele tunarudi inakuwa.
So
Njia uliona kitu tunakwambia, na hiyo njia uliona kenye nakwambia, sasa turudi tuende pamoja.
Ah, muhimu sana. Uwe challenge mshaipiga hivi mko like hapa muone kama mtarudi.
Mingi sana imekuwa hivyo, haijakuwa rahisi. Si kuna siku hii mwaka kwanza hatujapost kitu yote kwa social media, hata ukiona grow hivyo like 4 to 5 months hakuna kitu tumepost, yani account imekuwa dormant hivyo tu, but tunakuja tena tunarudi tunachukua, tunaweka hizo challenges kando. Vile amesema kila mtu anakuja na different ideologies, but at the end of the day unapata mnakaa tu mnasikizana, life goes on, tunaendelea, unanipata?
Ikifika story ya content creation, so far mnaweza sema content creation imewalipa ama imekuwa na impact yote kwa maisha yenu?
Imekuwa na impact, imetulipa tu. We have done some advertisement. Tumepiga piga ma advertisement kadhaa, tumepata pesa kadhaa kama kanzu hapo. Ukiangalia kwa akaunti yetu utapata kuna advertisement tunapiganga after every Ramadhan na Idi hapo Eastleigh ya kanzu. Jamaa wa kanzu hapa atatupatia, tunapata kanzu na bado tunapata kitu yetu kidogo. So imetu impact, ni kitu poa sana. Tunapata kitu ya kuidi nao na kitu ya kufurahia. So ime
Na ikifika kwa kufanya advert, Faisal, huwa mna choose advertisement yenye mnafanya ama inakuwaje?
Jaribu bet tulikataa.
Inategemea na najua sahii the more tumegrow, the more kuna vitu hatufanyi kwa community pia. Unaangalia ile image. Sawa. So far kuna tumaitwa na betting site which sitaitaja hapo, bidi tumekataa. Tumekuwa mbaya. Nikwambia tu kwa mfuko tulikuwa mbaya, lakini sasa maaya ndo zilianza kushuka hii pande ingine, nikaona hakuna shida, kama ni haya tena umeingiza haya hapa, ikikataa nitaulizwa. Mbona? So na tuko mbaya but tumekeep tu kuwa strong. Sometimes tunapata kidogo kidogo which tukatai juu kikataa tena unaona hatuko poa. So but right now tumefocus, tuko na team, manager wetu which hajakama hapa leo, ako mahali yeye ndo sasa hizo mambo zote za advertisement na nini anashughulika na mambo, mtu yote anataka kutu reach anacheza kwanza na manager ndo tupate kama ni shughuli legit. Ndio unaweza sahii unaweza jifungisha through hizi vitu unaandika andika tunaitwa. So kuna mtu, tuko na team sahii inashughulikia hizo.
No, tukia considering nyinyi content creator Islam, wamesema hapo kuna aya sometimes huwa zinaanguka ma challenges zikikam. Dini, like dini as definition ya dini tu venye iko imeplay role gani kwa content creation journey yenu?
Imeplay a big role. Sisi kwanza tunasemanga tunaishi na neema Mwenyezi Mungu. Nothing happens without the decree of the Almighty. Hakuna kitu inaweza fanyika bila Mwenyezi Mungu kusema. So sisi tunaishi tukijua everything happens in our life juu ya Mwenyezi Mungu. So si kuja kutuambia story ya betting company, hatuangalii pressure za saa hii, sisi tunaangalia pia maisha ya kesho. Hatujaumbwa juu maisha ya leo. Hii yote ni mtihani. So dini imeplay a big, big role hapo, tuka avoid. Yeah.
Oh, noma sana. Na pia tukiangalia challenge nyingine, ukipita pale kwa TikTok yenu sana sana, pale kwa comments, kuna very harsh comments, kuna motivating comments. Kwanza hizi harsh comments huwa mnazipokeleaje?
Unakula by the way, hizo harsh ndo poa. The way I look at it, juu kuna saa nachokaga naona napendwa. Comment section uko poa.
Kila mtu.
Na wewe ukiangalia huku uko hali ingine, Mungu ndo anajua. Hauko like hauko poa. So like you unatukana, you know you are something that you are doing ya watu wapendi. Na ni ukweli. So like kuna video tulipiga about North Eastern and how the leaders huko wanapora watu na ni ukweli.
Pesa.
Pora.
Billions and billions of money.
So like tukiraise issue kama hiyo unapata unasoma comment unasema huyu tungepatana na ye ingekuwa different. Juu sasa unashindwa huyu anatukanaje?
Matusi ni mingi.
Tunatukanwa like tulikuwa tumeogopa hata kuingia Eastleigh. Kuingia tu kutembea Eastleigh tulikuwa tumeogopa kabisa. Juu kulikuwa mpaka na ma death threats ile unatishiwa. Ilibidi tumeenda missing for one month, no posting anything, just laying low. Tukakuja tukaona, ai, if you are going to die because of speaking the truth, wacha ikuwe hivyo.
So be it.
Sababu we raised an issue about people lacking basic needs like water. Watu wanagonjeka huko, watu wana machozi na kazi juu ya People are still defending the leaders.
Wamama hawezi zaa.
Unaona? So hizo challenge hizo sasa mimi nikisikiaga hizo kutukanwa tukanwa hizi kidogo kidogo, tumepata mpaka madeath. So that's where you know what you are doing is right. Ni kitu kubwa. Lakini hiyo kwa mbwana na siku zote, hata juzi watu wa mjengo mahali wameniacha. Wamekuja ni kama wameona mheshimiwa.
Kata.
Mimi nilikuwa nataka kukuambia hawa nikatie.
Sasa kuna history ya death threats. After mli receive, mlikuwa mna consider ku stop content creation ama?
Vile tulikuwa tumepiga story ya North Eastern ikaleta shida sana. Kwa hadi wazazi wetu walipigiwa simu, ambia vijana wanyamaze. Wanaongea nini? Hata sisi tulikuwa tunapigiwa masimu, hata ma private number. Tunaambiwa nyinyi Endeleeni tu kuongea kitu hamjui, lakini tunaongea kitu ya ukweli. Si unaona sasa mtu akijaribu kutishia yenyewe unasema ukweli. Kitu amekwambia watu hawana basic need in Northeastern. Wazazi hawana mali ya kuzaa. Unapata maternal death rates ni kubwa sana kuliko hata ukishikanisha hata kaunti zote huko north. Hakuna hizo vitu basic. So unapata si ni tunajua hakuna mtu anakuja na speak up kitu kama hiyo. Inataka watu wako na guts ya kuongea. So sisi tuko Nairobi, sisi ni vijana tunajua vitu mbili tatu sana. Wacha tu speak up. Kama mnaogopa, sitaongea. Yeah, that's why tumepata hizo mathreat, lakini we keep going despite the threats. Wasemanga hakuna kitu inaweza kufanyikia bila Mwenyezi Mungu kuandika. Ma asaba min musibati illa biidhnillah.
Ah, muhimu sana jidete niko juu na maybe plan ya for the future. Sasa nyinyi kama Walalo mmeamuaje sasa hii 2026, yani kulingana na strategy ni nini ni juu kuna vitu mlianza nazo kama Mkakuja na structure.
Hizo.
Sasa hii mmepanga aje hii mwaka?
Hii mwaka.
Hii mwaka like so far tunataka what we want to advocate and we work, tuna work on it ni ku bring change Northeastern. That's our goal.
That's our goal.
Right now hatufikirii comedy, hatufikirii nini, tunataka tu kufungua vijana wa North macho ya kuonesha hii time imefika, politicians wanakam na wanakuja na the same old strategy.
Wanakuja after 4 years kama World Cup.
Wamekomboa pale, wakuje wapatie wazee fulani do, alafu waanze kutembea na magari huko iko, "Mimi mkinipea hii barabara ndamaliza ingie huko," and you are there, no. So like tunataka tufungue vijana wa northern part of Kenya ndio kuonesha wajinga waliisha. There's like some type of revolution come in Kenya right now. Ukiangalia Raila Amolo Odinga alipass, so politics structure ya Kenya imebadilika.
Kabisa.
So saizi lazima ushikwe mkono ati
Yeah, peke yako je.
Anatosha nini?
Anatosha nini?
Kuja utuambie fanyia nini, si ati wazee wamekuja wametuambia. So kitu nataka kuurge ni najua itakuwa easy, it's not easy, hakuna kitu rahisi, but we are ready to face any challenge. Ni tunataka kama vijana wa step up kuja kwa siasa. Unaona? Kama wewe unataka tupe tupe kidogo, sie hapana, ajianzishie.
Uongozi blanda.
Tuanze. This is our time. Si ati baadaye tuzae watu hii watatuuliza, "Sasa kwani serikali ikikuaga ulikuwa wapi?" Wewe si tumekuwa tukiuliza wazazi. Sasa this is the time. Kumekuwa na revolution ya kila Mekatilili wa Menza walikimbiza mzungu.
Maji Maji Rebellion.
Kama wangewakimbiza wazungu wangekuwa kwa kuja na kina ya Raila, multiparties. Sahii chama ni mingi, kama wangekaa chama ingekuwa moja.
Kweli.
Unaona? So lazima we fight for people wa hao watu next wasikie poa. And the time is now.
Time is now.
So si hiyo ndo structure tunataka tu kuadvocate ya North and people of Kenya, na ikiweza Kenya yote.
Okay. Big up, dreams kubwa. Tuliona mkianza content ilikuwa content ya motivation, funny funny nini, kitu vijana wana resonate now, lakini mkaanza kuja kuingia story ya politics. Ni nini backstory ya hii transition hapa katikati?
We backstory transition hii, we saw it. Si tulikuja tukaona kwa ground, ukiangalia unemployment imesurge mbaya sana, vijana wana shughuli, na hiyo yote inatokana na nini? Sasa hiyo ukiangalia hata maisha yetu tunaishi na politics. Lazima tu hawezi niambia hakuna mtu hayuko involved kwa politics. Hata kwa nyumba kwako kuna politics. So that's a big major role kwa maana tuliingia ndani kuangalia tena tukaongeleanga story ya Northeastern one time. So many people kwa kuwa wanataka tusku mafans wanatupigia hata simu, continue, endelea na hivyo, mtu hata anatusupport, unanielewa, hata financially, go on, go on, unanielewa. So nikaona most of the people wanahitaji watu wana speak up, hawakukuwa na watu wana speak up. Sisi ndio tumekuja tumespeak, Mwenyezi Mungu labda ametutuma juu ya hiyo kitu, so let us tuendelee nayo. Ukiangalia hata Northeastern yenyewe, ukiangalia wale wako mahali pabaya sana. There's a lot of money waheshimiwa wamekula billions and billions, na ukiangalia hakuna change. Ukiangalia wamekuja huku Nairobi wametengeneza building kubwa kubwa, huku South C makapuchino nini unapata. Alafu ukiangalia watu wao wanasoma poa, wako shule za fine fine, lakini ukikuja kwa ground uangalia wananchi au unaweza sikia udu. So hiyo ndio kitu imefanya tuka deep into that, acha tuchanue watu. Hao watu wanakula do mingi sana na msaidiki, so step up, it is time.
Na pia kuna wase wanasema like vitu za Northeastern ziongelewe na watu wa Northeastern. Je, hao mna feel aje?
Nani? Hata sisi na wazazi wetu wametoka huko, hata sisi ni kwetu.
Huko.
Hata kama tumezaliwa huku, Mwenyezi Mungu ako na reason mbona alituzalia huku. Tumelearn, tumesoma chuo, tumekuwa educated. Tunajua vitu kadha wa kadha. Tumeingia ingia mahali tunajua vitu mbili tatu sasa. Sasa tunajaribu kuwachanua. Watu wetu, you can step up, you can take the lead.
Sikuwa ni kama kitambo.
Hiyo enzi iliisha.
Na kuna recent msemo yenye tunakuwaga nayo, wajinga pia kaa kuniambia ule namba nasi tu dare yenu aja grow.
Zeeka. Saa hizi kuna mahali anaitwa Mbudani Mzimba.
Hata si lazima ati ukuwe ati namba, ukiwa namba nasi ati wewe ni mjinga. Kuna ujinga ya kuzaliwa nao, bora ni wewe ni mjinga. Hata ukuwe ulienda Ulaya, wewe ni ng'ombe, ng'ombe ni ng'ombe. So imefika mahali wazee fulani wanajichagulia.
Kweli.
Kuna need ya election?
What is the need, why is the need of election?
Sasa hiyo tu umekuja umetuambia aje? Walalo hapo wametosha. Sisi tuingie tu kichwa. Hatujui Walalo, wewe ndio unamjua, ni wewe uta benefit. Si sisi. Sasa sisi tuseme tu ni sawa juu ni wetu. Hata ndugu yako kama ni mjinga, ni mjinga.
Unamwambia ndio hiyo sasa.
My bro, you are my brother but wewe ni mjinga. So ni hivyo tu, itabidi to speak up.
To speak up.
Wallahi billahi, yeah? These leaders are Muslims. Anu Islam. Ukiangalia ile situation inaendelea north, wallahi ni very painful.
It's very happening.
Very painful. Na hawa watu utaona tu wameenda Ulaya, wameenda Makka, watu wanahiji. Wewe play unacheza na unajua kupatiwa kukuwa leader.
Si kitu kidogo.
Kwa one of the people wenye watakuwa katika kivuli ya Mwenyezi Mungu the day of judgment, as al-Imamu al-Adil. Kiongozi mwadilifu. On. So umechukua Quran, Quran unafanyia nini? Una hapa tu na you're going to be questioned on what you are doing. At least kuwa tu sasa kiwewe tu. Jichukulie ile chukua kitu wenyewe.
Saidia watu. Saidia watu.
Hata kuna mzuri.
Usichote yote.
Help people. Saidia hawa watu. Wekea watu maji, wekea watu hospitali, tengenezea watu maborehole. Ingia ground, sikiliza shida ya watu.
Vijana wapatie mboka.
Ulizo. Leo si tunaishingi maisha. Sasa unaambia mtu nani hataki janna? Sisi wote tunataka janna, lakini nani anataka kukufa?
Hakuna hukui.
So huwezi pata janna kama hujakufa. Ah, tu tunasahau at the end of the day this world tutawacha. Tutakuja kusimama sasa tuulizwe mdogo na mkubwa. Ni nini nilikupatia ufanye ulifanya? Si tunataka watu tutachagua hapo ndani hata kama wenyewe wanaiba, hakunanga mtu mpoa kidogo.
Susu kweli.
Nataka kuona mamaji huko, nataka kuona maborehole, tunataka na hiyo nataka nini? Wale vijana wa mtaa huko watu watokelezee. Nataka kuona hiyo bunge imejaa vijana. Ukisema huyu anaenda home ni kuenda home very fast. Yes, anaenda nyumba. Si mambo naga. Yule ametukula kichwa anaenda. So I want to urge the people on this time, vijana sana sana the youth man.
The youth man, so amuke.
Okay.
Si kiongozi.
Now or never.
Si watu tunachaguliwa after 4 years ndo unakuja tena kwa ground. Hiyo si miaka 4 umekuwa Nairobi, umekunywa cappuccino, umetengeneza zile magorobi, alafu unakuja after 4 years unalia nimerudi. Umerudi kufanya nini? Mbio one time.
Okay, sawa sawa. Na pia kuna history ya mavijana space tuko. Tuna mavijana wengi kwanza ukitoka high school wanataka kwenda kwa macareer nini nini. Wengine kwa career hawajaenda sana, wanataka content creation. Wewe unaweza advise aje?
Naweza kwa advice. Tunajua sasa kwanza tuko digital life. Sasa maisha imeendelea. Ukiangalia technology imekuwa high sana. Na ukiangalia content creating ina rise sana sana. Kitu kingine ni content creating haina do, haina monetization Kenya. Mimi kitu naweza kuambia kitu ya kwanza ni hiyo. Usijaribu kuingia tutakupatia do. Haina monetization kitu ya kwanza. So unajua hakuna do. Sasa sisi ukiona sisi tuko na 176,000 followers, kitu tunakulianga hata ukiangalia sana ni live na advertisement mbili tatu hii, sawa. So we kama unaweza taka kufanya, unafanya tu. Lakini usifanye ati kama ni big kitu kubwa utafutie pesa. Ifanye tu kama side kitu ya kawaida tu, unaweza document your life social media na usichukue kila kitu serious.
In short, vile kuiweka ni kama ni career yote ifanye na passion. Anaweka passion. Kando na ganji na nini, piga kitu na passion. You want to be a doctor, passion. Lawyer, passion. Takuwa mtu vipindi. Ona, uko na tu ile passion. Ndio itakaa. Ndio itakaa. Juu lakini useme ati juu nataka kuifanya juu mtu fulani anamfanya, maybe yeye ilikuwa hivyo. So we you do what you love doing.
Yeah.
Mali uko free unaona.
Do it.
Sina kitu ati juu hata mzazi amekwambia career nini.
Ama jo kina Walalo wanafanya pia ufanye.
Do something cause unaipenda. Like ifanye uipende zaidi with time. Utafika mahali unataka. That's what I believe. Yeah.
Muhimu sana juu hao wamekuwa Walalo siku zote, lakini kabla hatujamalizia, hatuwezi waacha hivyo, hatuwezi waacha hivyo. Kipindi lazima. Kipindi lazima.
Ambia nini leo? Ambie kitu basi aro.
Nasema usitegemee jasho ya mtu unless unauza marashi.
Unauza marashi. Ndio hiyo sasa.
Noma, noma. Usitegemee kitu ya mtu.
Tegemee jasho ya mtu kama
Usitegemee jasho ya mtu unless unauza marashi.
Muhimu sana. Ndio sasa venye tunamalizia, venye tu ametuambia kila mtu na hesabu yake.
Kila mtu hesabu yake. Mimi naweza kuona 6 plus 3, huyu ako na 5 plus 4, lakini tunapatana wapi?
Kwenye
Ni kama tunakwambia kila mtu anatafuta pesa, tunapatana pale kwa ile dunia. Nikienda kununua kitu hata utanunua. Hesabu lakini ilikuwa difference sababu jumla tulipata. Yako ilikuwa 7 plus 2, yangu ni 6 plus 3, yangu ni 5 plus 4. Lakini yote imekuja 9. Aro.
Sana, noma sana. Mimi nilikuwa 9 plus 0. Wote tutapatana.
Ndio hiyo sasa.
Kweli kabisa. Imekuwa moja ya kufana sana tukiwa nao Walalo siku zote. Content creators pale TikTok unaweza kuwafuatilia katika mitandao yote ya kijamii Walalo siku zote. Content yao very amazing, very motivating. Na imekuwa ni kipindi moja nzuri sana, ndio pia wanafanya kazi nzuri sana katika jamii ya wanamoishi, jamii za karibu nao na pia jamii ya Kwa ujumla.
kwa ujumla.
Na pia ni vijana Waislamu, kwa hivyo tunapata nguvu sana kama sisi vijana Waislamu tunainukia jinsi ya kufanya mambo yetu, jinsi ya kuelekeza mambo yetu, na pia inapofika pale tunapopata changamoto nyingi tunaelewa jinsi ya kuwa na ile takwa na kumwamini Mwenyezi Kwa hivyo tutakuwa pia tukiwaalika tena, hatujamalizana na hii tu ni bismillahi ya kipindi kama hichi ambapo tutakuwa tukiongelesha vijana, tuendelee kuelewa dhambi, tukae nao kwenye kikao podcast kama hii, na ndio pia tuweze kuelewa zaidi, to relate, to resonate, na pia tu evaluate maisha yetu na pia tukue successful.
Mungu.
Nimekuwa kwa Abdul Hamid Suleiman, endelea kutegea Iqra FM 95.0, tutakuwa tukiendelea kuzungumza na watu aina aina.